Alikuwa ni mcha Mungu, lakini Mungu siku moja karuhusu majaribu yakampata. Lakini Ayubu kwa sababu alimfahamu Mungu alisimama wala kuyumba. Watoto wa Ayubu walikufa, mali zake zote zikafa, kikaondoka kila kitu. Ayubu akapata vidonda, akapata majipu, akawa anajikuna kwa kigae. Lakini Ayubu akamkufuru Mungu, alisema siwezi nikamkufuru Mungu. Iko siku anasema itapokuwa watakuangusha, kuna kuinuka tena. Mjue Mungu sana ili uwe na amani, na ndipo haya yatakapokuingia. Haleluya! Ukishamjua Mungu utaponywa ugonjwa wako. Ukishamjua Mungu ukimwi utaondoka. Ukishamjua Mungu kansa inakwenda. Ukishamjua Mungu utapata mtoto wewe. Ukishamjua Mungu biashara yako itafunguka. Ukishamjua Mungu njia zako zilizofungwa zitafunguliwa, na Yesu atasimama katika biashara yako, na Yesu atasimama katika njia yako. Asifiwe Yesu. Haleluya. Leo watu wa dini, injili imeandikwa watu sasa. Watu wanaangalia mambo yanayofuata ulimwengu. Watu wanaangalia wafanye nini. Watu wanaangalia sasa ni nini kinatokea. Watu wamenyamaza kimya. Yesu hawezi kunyamaza kimya. Anapiga hodi mlangoni kwako, anasema niko mlangoni kwako, ninabisha hodi, ukikubali na kunifungulia nitaingia, nitafanya makao. Mahali alipofanya makao Yesu, ukimwi unaondoka mama. Mahali alipofanya makao, kansa inakimbia, kisukari inahama, ulemavu unakwenda. Mahali aliposimama Yesu, akiingia giza linatoka, akiingia anafanya makao. Asifiwe Yesu. Hakipo kinachomshinda Yesu. Wewe muamini kwa nguvu zako zote. Yesu ameponya watu kansa. Yesu amefufua wafu. Yesu amefanya viwete wakatembea, viziwi wakasikia. Usikate tamaa ya kuokoka, bali ingaliko tumaini, bali Yesu anakupenda. Ukisoma katika kanisa la Efeso, anasema ninayajua matendo yako, na kwamba wewe huwezi kuchukuliana na watu waovu, lakini nina neno moja juu yako, umeuacha ule upendo wa kwanza. Angalia ni wapi ulikoanguka, ukatubu, urudie matendo ya Bwana. Yesu anajua ni wapi ulikoanguka. Inawezekana umeanguka kwenye sigara, inawezekana umeanguka kwenye ulevi, inawezekana umeanguka kwenye uongo, inawezekana umeanguka kwenye ukahaba. Yesu anajua matendo hayo yabadilishi. Sasa urudi kwa Mungu wako, atakusaidia. Watu walikata tamaa ya kuokoka. Nakumbuka mwaka 98. Haleluya. Maisha ya watu yalikuwa hivi kama unavyoona. Sasa hivi watu wanategemea ulimwengu, hawapati kitu chochote. Injili zimekuwa nyingi. Haleluya. Ukiwatazama watu ambao wanahubiri injili ya kweli wamebaki wachache. Na kusihi mwana wa Mungu uliye hai, simama katika injili ya kweli inayokukataza mabaya, ili siku moja tumuone Yesu. Ipo siku tutamuona Yesu, wala asikudanganye mtu. Yesu anarudi kuchukua kanisa, anarudi kuchukua wachungaji walio safi, anarudi kuchukua maaskofu walio safi, anarudi kuchukua kina mama walio safi. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Usikate tamaa ya kuokoka mbele. Wakati huu ni mgumu, ni wakati wa kujikaza, ni wakati wa kuamua wewe mwenyewe ukaubeba msalaba halafu ukamfuata Yesu Kristo. Najua una mateso mengi kwenye mji wako, najua shida ya ndoa yako, najua wewe una matatizo katika watoto wako, wengine wameacha shule, wengine wamekukataa, lakini simama, wala usikate tamaa, endelea na wokovu mpaka kitaeleweka tu. Yesu yuko hai, anayajua maisha yako. Asifiwe Yesu. Paulo anawaambia wanaume, lakini Biblia inasema wakati Paulo anaongea maneno hayo, wale watu wakawasikia manaosa kuliko maneno aliyokuwa akiyasema Paulo. Hivi leo watu wa Mungu, maneno mengi ya watumishi wa Mungu watu wengi hawayasikii, watu wengi hawayasikii, wanayasikia maneno ya watu ambao sio wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ninakuomba, ninakusihi, kaa utulie, mwambie Yesu, mimi nina haja na wewe, akuponye shida zako zote, usikie maneno ya watumishi wa Mungu, nawe utakuwa salama maishani mwako. Haleluya! Mwambie jirani yako, mimi ninayo safari ya kwenda mbinguni, ninayo muda mchache, maana wakati umefika wa hukumu kuanzia kwenye nyumba ya Bwana. Je, wasioamini itakuwaje? Usishangae kaona urembo ulionao, wala usishangae kusema Mimi nina mali, hiyo mali ni kitu kingine, isipokuwa Biblia inasema hivi, nimwache Yesu niende kwa nani? Haleluya! Yesu akawauliza wanafunzi, nimewakwaza kwa sababu ya maneno yangu, nimewakwaza kwa sababu nimewaambia mimi ni chakula kinachoshuka kutoka mbinguni. Biblia inasema akamuuliza Petro, nawe unataka kuondoka? Sikiliza maneno ya Petro ambaye atakupata asubuhi ya leo. Petro akamwambia Bwana Yesu, niondoke niende kwa nani? Wewe unaye maneno ya uzima, nikikuacha wewe sitayapata maneno mengine. Ukimwacha Yesu peke yake huwezi ukayapata maneno mengine ya kukusaidia. Asifiwe Yesu. Mimi sitegemei kuasi wala sitaasi. Asifiwe Yesu. Sitegemei kuasi wala sitaasi. Amen. Namtaka Yesu, namtaka Yesu, nimuone na ukubwa wake na kimo chake na nguvu zake na hatua zake na uwezo alio nao. Yesu ametuponya, Yesu ametusamehe, Yesu ameokoa, na ndio maana tunawaambia Watanzania wote, tunaliambia kanisa litubu na kurudi, limwambie Bwana aiponye nchi, aisamehe nchi, alafu atuwekee mvua kwa wakati wake, awanyeshe watu kwa wakati wake, awasaidie wakina mama wajane, awasaidie watoto yatima, awasaidie watoto wa mazingira magumu. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Baada ya kusema mambo hayo, lazima tumrudie Bwana kwa kelele za shangwe, kwa kuomba na kusikitika, kwa kuimba, kwa kumtafuta, ili tujue ukuu wake uko namna gani. Watu wengi wamekata tamaa. Unaweza kujikuta siku ya Ijumaa uko nyumbani wala huna kazi, umekaa. Haleluya.